Jesus! Jesus.
Sawa.
Sasa jamani, unaenda kuoga na makoti tena. Kwani usingeacha tu?
Hamna. Unajua nikwambie kitu mpenzi wangu, mimi ni headmaster. Ni headmaster, kwa hiyo na ndio maana unaweza kuona kama hivi nimependeza. Kwa hiyo nikivua hii suti, maana yake naweza nikakiuka miiko ya kazi. Unaona, kwa hiyo hadi kuoga, yaani wewe usijali, mimi niko fresh kila kitu. Kwa hiyo hata makoti hawa wala sikupe shida. Mimi ni headmaster wa shule ya sekondari hapo, shule kubwa kubwa hapo, mimi ndio headmaster pale. Kwa hiyo hata usijali. Kwani ngoja nitangulie. Nikamwage koja kwanza.
Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Ah, bwana, nahisi kuna kitu nimekisahau.
Kitu gani?
Simu yangu ndogo hujaiona humu ndani?
Ah, ulibeba.
Na uhakika?
Ndio, mbona ulibeba? Hakuna humu.
Nimejaribu kujisearch sioni simu yangu. Au itakuwa kwenye begi kule.
Itakuwa huko huko, ila hapa ulitoka nayo.
Sawa. Anyway, ngoja kwanza nimwage maji alafu.
Ah, sikiza mume wangu, sikiza kwanza. Mimi natoka huko, natoka kwenye mifungo, ngoja nikatie maji nitoke kujisaidia kwa.
Sasa kuna shida gani? Mimi siwezi kuchelewa kwa sababu eti wewe hujasafisha kule. Ni bora mimi nikamwage maji yangu kule kwenda kusafisha, umesafisha moja kwa moja. Kuna shida gani?
Hapana mume wangu, basi naomba unisikilize. Mimi tunajua tena.
Hebu acha ujinga na wewe bwana.
Jamani hapa.
Karibu, vipi tena?
Jamani, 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 bro. Wewe ni mwanamke mwenzangu, mwanamume mwenzangu kabisa. Tumefumaniwa huku na mume wa huyu hapa. Nilikuwa nachukua nao ndani. Naomba tusaidie hifadhi hata kidogo tu. Mambo ikikaa poa, mimi nitakupa chochote kitu.
Wewe, hebu sikiliza kwanza. Usinichukulie mimi mjinga, usinichukulie mimi poyoyo hapa.
Wewe umeolewa afu unachepuka jamani.
Saidie dada yangu, wewe mwanamke.
Tusaidie blaza.
Ngoja kwanza, unaniona mimi nilivyo hapa? Kwanza mimi nikigundua mke wangu kachepuka ana bwana mwingine, mimi huyo bwana naua. Huyo mwanamke wangu mwenyewe namchomeka mibisu, toboa toboa, toa utumbo wote. Yaani mimi hapa siwezi kufuga upuuzi katika nyumba yangu. Hapa nilipo kama vipi upotee katika uso wangu, na ukiendelea kukaa hapa, mimi naweza nikachukua jukumu la kukuua wewe kabla ya huyo mwenye mke. Tokeni hapa.
Tusaidie, tusivita vya chooni ndugu yangu.
Wewe, wewe, wewe.
Dada yangu mwanamke kama mimi nistiri.
Tutauawa ndugu yangu. Mwenye mume anatufuata huko nyuma.
Sasa mtu unachepukaje kitu mtu ameolewa jamani?
Usinizoee kabisa, macho kama chambuzi.
Wewe umeolewa wewe?
Toka hapa. Toka, nenda huko.
Jamani, mtu ameolewa afu anachepuka kweli jamani? Mtu atosheki kweli jamani na mume wake.
Mke wangu, mimi ile nakuhusia kabisa. Siku nikikufumania una mwanaume mwingine, haki walai, natoka na kichwa chako. Alafu utakipeleka nyumbani kwenu kama sadaka, na mahari yangu atarudisha usiku.
Mimi sasa nikakuchiti mume wangu, unajitunza.
Kaa hivyo hivyo. Uso unakumelemeta komo lile katikiti. Hebu nipishage kwa nikamwage maji kwa.
Aya jamani, lakini mume wangu
Mbona leo nyumbani kwangu ugeni mwingi sana?
Hodi hapo.
Hodi hapa, hodi hapa jamani.
Bwana mjomba vipi?
Odi, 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 odi.
Safi.
Kama kawa. Eh bana, mimi sina haja ya salamu. Kuna mke wangu kaingia.
Ndio.
Mkeo?
Mke wangu na jamaa nimeona wanapita wanaingia huko.
Yani ndio yule ambaye kuna mtu kaja hapa. Alikuwa anaomba hifadhi, kafumaniwa na mwanamke.
Mwanamke mfupi mfupi.
Ndio mkeo yule.
Yule ndo mke wangu. Sasa si yule anamfunua mke wangu kitabu. Sasa leo nataka nikamsome kitabu. Unajua haya kusomewa kitabu?
Sasa na mimi hayo maswala ndo nimeyakataa hapa. Alikuwa anaomba hifadhi, nimeamua kumtimua, lakini inavyoonekana hajaenda mbali.
Sasa sikilizeni hapa tunagawanyika makundi matatu mawili. Hapa kuna chuchu hizi mbili. Wewe na wewe pita pale, wewe na wewe pita pale, mwingine akae pale kwenye ile kona pale pale. Huu mwizi lazima. Oya mjomba. Hivi unajisikiaje mtu akiwa anafunulia mkeo kitabu anakisoma anavyotaka?
Mwenyewe nachukia. Kwanza mimi ukisoma hata Mwanzo Ufunuo pale sitaki kusikia.
Yaani mwizi yuko hapa hapa nakwambia brother. Hebu ngoja kwanza.
Haya, tafuta kuwa na uhuru.
Naomba kidogo hapo.
Unaenda wapi?
Hebu. Mwizi hawezi kukaa mbali.
Vipi?
Wewe siku hizi mimi na wewe tunafichana, si ndio?
Kivipi?
Unaanza kunificha. Yaani mwizi yuko hapo katulia, alafu unaanza kunificha. Wewe mwizi kaenda kule, mwizi kaenda kule, umemwona mwizi kaenda kule.
Kuna mwizi huko? Mwizi gani unamsemea wewe hapo?
Wewe panyabuku. Wewe panyabuku ulio bana hapo kama simbilisi, toka.
Kama kuna
Toka.
Sasa kama ndio huyo hapa, shika, kamata, huwa chinja kabisa. Mimi siwezi kukaa na mwizi wa mke. Kumbe ndio huyu. Chinja, chinja baba, chinja na kuruhusu. Chinja. Unakaa na mtu akuibia mke alafu unamwangalia hivi hivi. Unamtumbulia macho. Mimi kwanza mimi ningekuwa amenibia mke wangu hapa tayari nishaua. Tayari nishachinja. Yaani hapa ningekuwa nishagawa viungo, figo, miguu, vidole, wapi vyote kule.
Oya, dada, samahani. Kesi naona nihusu. Mwizi huyu, sio huyu. Mimi mwizi wangu hakuwa hivi. Usiye.
Sikiliza.
Usiye bana.
Wewe umemzaa ile kuibia mkeo?
Namjua.
Si ndio huyu sasa?
Ila kwa ama ndo huyu. Basi.
Kwa hiyo haja kuibia mkeo.
Hii ngoma ichezwe na wawili. Hii ngoma ya mtu mmoja.
Ah, kaka.
Naye.
Ah, chukua mwizi wako mke.
Kaka, huyu sio mwizi wangu.
Unaweza ukaona mimi mwizi
Kwa hiyo
Ah, wewe.
wako kweli wewe.
sio mwizi wangu.
Njoo. Njoo hapa.
Nani?
Hebu kaa kwanza, kaa. Tuongee vizuri, kaa hapa.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo wewe hapo uko chooni ulipata nini?
Yaani kusema kweli huku chooni mimi nilikuwa nime
Wewe nilikuuliza nini? Nilikuuliza nini?
changamka tayari.
Chooni sio?
Ulisema au wewe ndio ile takataka niliambiwa na mke wangu ipo kule chooni nikazuia kwenda kufanya haja zangu.
Yaani kusema kweli blaza, mimi nimetoka huku nilikuwa yaani kusema kweli naomba tu niseme ukweli ili kusudi haya mambo yasiwe mengi. Mimi asubuhi nimemeza vile vidonge vya kusafisha tumbo. Tumbo langu nilikula uyoga jana, sasa ule uyoga nahisi wa sumu.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa nimemeza vile vidonge ili vitu vyote vitoke.
Ah, nyamaza kwanza. Nakuuliza kwa mara nyingine. Nafikiri unakumbuka ni kipi nilikiongea kabla, si ndio? Mimi nikimfumania mke wangu, kama sio shingo, basi natoa sehemu za siri naenda kuzikaanga na chips. Alafu nitakula kama mshikaki. Si unanielewa vizuri? Naomba uniambie huu ni nani?
Huyu si ameshakwambia hapo mume wangu mimi sijafanya chochote kile.
Mimi ni jirani tu, nilikuwa mimi ni jirani.
Tulia wewe. Nikiwa naongea mimi usitie neno kabisa. Usitie neno. Oya, mimi ninabadilikaga mara mbili. Na kuuliza kistaarabu, uniambie kistaarabu. Kabla mimi sijapandisha majini yangu nikufanya kitu kibaya, ni bora utulie kabisa.
Sasa.
Oya bobu, sichekeshi.
Najua wewe uchekeshi kabisa, yani unaonekana kabisa hapo na roho mbaya.
Naongea na mke wangu, kwa hiyo usitie neno kabisa. Ukitia neno nakupaka mafuta. Huyu ni nani?
Mume wangu mimi simjui, amekuja tu.
Oya, huyu ni nani huyu?
Mimi simjui bwana, mimi simjui mimi wazee. Mimi nimemuona saa ngapi jamani, mimi simjui.
Sasa mbona nimefika hapo na nikataza mimi nisingie chooni? Kumbe ulikuwa unajua kabisa kuna uchafu wako umeuhifadhi, si ndio? Yaani huwa mimi nachoka natoka tu muda mfupi. Huwa mimi na fight mwanangu. Nakutafutia kitu, nakutafutia ngawila ule. Oh, unapendeza kwa moyo wako hapa linang'aa kwa sababu ya pesa zangu mimi.
Msamaha mume wangu, mimi simjui huyo.
Alafu mimi natoka hivi kirahisi kirahisi mwanangu, nampa mtu anafunua kitabu. Anasoma waraka na usomaga mimi. Oya. Oya, unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Oya bro.
Kaka,
Unajisikiaje? Yani unajisikiaje unapokaa na mimi hapa afu kwa amani? Umechukua mke wangu chakula, hapo penyewe sijui mniko mnataka kusafisha janaba. Unajisikiaje babu?
yaani naomba niseme tu ukweli kwa sababu huyu hapa
Hebu tulia kwanza, nakunusa. Nakunusa. Kama hujafanya kweli mimi nitajua. Nakunusa.
sinuki, mimi niko vizuri tu. Mimi sijafanya.
Nakunusa sasa.
Sasa.
Utulie. Kubaba senge tayari ushamchenyega.
Nani
Sikiliza. Piga push-up. Piga push-up babu.
sasa.
Piga push-up. Uwa, leo mimi piga push-up mwanangu oa.
Sasa.
Au unanionyesha jinsi ulivyokuwa unamchenyega, si ndio?
Hamna.
Piga push-up hapo.
Sawa.
Na wewe njoo hapo piga push-up.
Jamani mume wangu mimi.
Piga push-up hapo wajinga nyinyi. Yaani mimi natoka hapa alafu kirahisi tu mnaamua kufunuana yani. Yaani nichukulie nyinyi piga push-up hapo. Ananionyesha kishundu. Oh, mimi sasa sina mchenyeo wowote kabisa. Piga push-up hapo.
Sasa.
Wewe usinionyeshe kishundu. Usinitege kabisa. Nishakuzoea mimi nachenyega kila siku humo ndani alafu nishasiku fresh. Piga push up. Wa bobu, usiangalie mzigo wa mke wangu kwa napiga push up.
Sasa. Mbona geuka tu kwa sababu ya pumzi.
Ah, twende push up hapo. Wengine hata
Na kipaduro. Na kipaduro.
watu wajinga sana nyinyi. Wewe unapiga push up hapo au unafanya vitu vya hovyo? Piga push up hapo, usinichukulie baridi kabisa. Leo mimi sio mmeo tena. Na mkisha toka hapa nafungisha doa mkeka.
Mume wangu
Wajinga kabisa nyinyi. Na mahali yangu lazima mmeo wao atarudisha huyo. Oh, umekosa nini wewe unakuja unachukua vitu? Ona, hiki ni kitu cha kupenda hichi.
naomba nisamehe mimi.
Watu wanalana ndio unaingiza chumbani. Wanataka kunitia laana nisi zangu zifunge zote, si ndio?
Nisamehe mume wangu.
Wape endelea hapo.
Mume wangu nisamehe.
Mpuzi ni? Wa piga push up.
Sasa
Okay, sikiliza.
Nisamehe mume wangu.
Nisikilize. Siwezi kukusamea mpuzi mmoja kama wewe. Yale mafuta hapo. Yale mafuta yapo humo ndani?
Mafuta.
Yapo.
unaulizwa mafuta ya kupikia yako?
Ah, nilienda kununua
Wewe, naongea na mke wangu, siongee na wewe.
nilitaka kwenda kununua mboga yako ndani mule. Nitakwenda ndani yangu nipikie mboga yako.
Yapo eh.
Na mafuta yako.
Yapo eh. Okay, baridi. Mshike mkono tunyanyue. Shika mkono hapo. Boa, sikiliza.
Unaona unaulizia mafuta sasa,
Bobu hapo shachamba.
mafuta ya nini? Sasa wewe unaanza kuulizia mafuta, mafuta unataka umfanyie nini mwenzako? Kama mna mambo yenu simfanye yenyewe wenyewe huko huko, mpaka mimi usike mambo ya mafuta. Sasa mimi najua sikupikia, kama ya kupika muda wa kupika si mwanze kupika tu mpaka mwanze mimi, kwani mimi lazima nile?
Wewe unajua kazi ya mafuta hujui?
Mimi nimeshiba.
Sasa leo anayepikwa ni wewe. Umeelewa vizuri? Anayepikwa ni wewe. Shika mkono twende chumbani.
Wanapanga kunimaliza,